Karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Fantastic Agency Afya Tips. Leo katika Fantastic Agency Afya Tips tutakwenda kuzungumzia ugonjwa unaojulikana kwa jina la PID. Pelvic Inflammatory Disease, PID, ni maambukizi kwenye viungo vya uzazi vya mwanamke. PID hutokea pale bakteria waenezwao kwa njia ya ngono wanaposambaa kutoka kwenye uke hadi kwenye nyumba ya uzazi, mirija ya uzazi pamoja na ovari. PID ni ugonjwa ambao unawakumba wanawake na PID dalili zake huweza kuwa ni ngumu kueleweka. Baadhi ya wanawake hawaoni dalili zozote, kwa maana hiyo unaweza usihisi chochote hadi pale unaposhindwa kupata ujauzito au hadi unapoanza kupata maumivu ya kiuno. Dalili za PID. PID inaweza isilete dalili zozote mbaya, na ndogo zikitokea zinaweza kuwa ngumu kuzigundua. Baadhi ya wanawake hawapati dalili zozote. Pale zinapojitokeza zinaweza kuwa maumivu yanaweza kuwa madogo au makali maeneo ya chini ya tumbo au nyonga, uchafu usio wa kawaida au mzito ambao unaweza kuwa na harufu mbaya, kutokwa na damu kusiko kwa kawaida hasa wakati wa tendo la ndoa au katika siku za hedhi, maumivu wakati wa kujamiiana, homa kali, wakati mwingine kusikia baridi, maumivu wakati wa haja ndogo, haja ndogo ya mara kwa mara au haja ndogo kutoka kwa shida. Hizo ni baadhi tu ya dalili chache za PID ambazo zinaweza kujitokeza kwa mwanamke ambaye ana ugonjwa huo wa PID. Asante sana kwa kunisikiliza, natumaini umenielewa. Mpaka wiki lijalo tutaendelea kujifunza na kuweza kujua vizuri kuhusiana na ugonjwa huu wa PID. Kwa leo niseme kwa heri, nikutakie mwendelezo bora pamoja na utendaji kazi bora katika Fantastic Agency.